Kibinadamu wale waliamua kumsaidia mtoto Ali, kusaidia taasisi yake, yule ni mgonjwa, na washukuru kwa kile walichokifanya. Kwa hiyo wao waendelee sana sana, waendelee ile, kama kuna wagonjwa wengine waendelee kupiga piga mabonanza na nini, lakini sisi tutaendelea kupanda aeroplane, hatuna pressure yoyote.
Na kucheza mpira.
Mshamba elewi kaka, Kichwa cha mshamba elewi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Eh? Mnakutana nao auogopi?
Nani tena?
Yanga Afrika.
Hawa jamaa leo hawaamini. Wao si walisema wanawapokea? Hao si ndio wale Waarabu, sio kule Morocco? Si walisema Tusila atacheza mpira? Leo kafanya nini? Yeye mwenyewe kanyosha kidole.
45 hajaonekana.
Hawaamini, kanyosha kidole, wao naomba nitoke. Kaka, hii ndo Simba. Hii ndo Simba. Target yetu Simba Sports hapa Lupaso. Mkapa sisi kwa kweli tunamtendea haki. Mkapa tunamtendea haki. Tunamtendea haki, tunamtendea haki kupita maelezo ya Sadere chumvi ya mawe.
Basi kila la heri.
Pamoja pamoja Kwale ya mwezi njiwa.
Basi milioni 1. Yaani yule Sako mdogo wake Sadio Mane yule. Goli 1 kwa 0 ya RS Berkane. Kwanza unazungumzaje ushindi huu?
Target yetu leo ilikuwa style yetu kama hawa jamaa ilikuwa no retreat no surrender. Piga ua lazima wasurrender. Na leo sisi target yetu kwenye mashindano yao kinachoangalia sana sana ni point. Upate point ukae pale kileleni. Kwenye mashindano kama haya hata ukiwauliza timu zote zingine zingine hasa hapa Tanzania, mara ya mwisho katika hatua ya klabu bingwa kukaa pale kileleni lini, au shirikisho kama hili kukaa pale kileleni lini, hawajui. Sisi ndo Simba Blaza, tuna enjoy, tuna furaha yote kwa yote. Nachoambia wana Simba wenzangu wote, tumtangulize sana Mungu mbele. Ujue Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo anajua kesho yetu. Tunamshukuru ili alichotupa, tunashukuru Mungu. Pointi tatu muhimu, hawaamini na leo nafikiri hawaondoki.
Ile bao la Osman Sako unalizungumzaje?
Yule hatari kaka, yule bao hatari. Hivi ninavyokuambia lile bao alilopiga yule, sidhani jamaa zetu, sidhani kama kesho tutakutana makazini. Na uhakika makazini kesho hawapo. Si wanajua wenyewe kwanza wao waliwapokea, kwanza waliwaahidi watawasaidia. Umeelewa kaka? Waliwaahidi watawasaidia, wakaenda airport kuwapokea. Matokeo yake ndio ya wana Simba tumemweka Mungu mbele. Leo aibu yao wenyewe kakangu, aibu yao, aibu imewapata. Hawaamini kabisa kilichotokea na hawaamini macho yao kakangu, hawaamini. Yote kwa yote, nachowaomba kibinadamu, pale walipowapeleka kwenye hoteli waliofikia warudishe na airport. Sisi ndo Simba Blaza, Simba sio kuku.
Unazungumzaje kitendo cha wachezaji wa Berkane na baadhi ya viongozi kulalamikia maamuzi ya mwamuzi?
Wale mimi nawashangaa. Kwanza Berkane na Al Ahly timu gani kubwa? Si Al Ahly. Mbona Al Ahly tumempiga hapa? Sembuse timu kama hii ya kokota kokota tu kwetu sisi Simba Sports. Hao wanatuwezea wapi kaka? Tofauti wachezaji wao wenyewe wale tu kwa sababu Simba hawajui position, leo ndo wameona kwamba hii ndo Simba Blaza. Simba hatari siku zote nilikuwa nakwambia nilikuwa nafahamu masiala masiala. Leo ndo haya hapa mmeona wenyewe.
Simba imeonyesha kama wachezaji wanajua position wanazocheza.
Wao sasa ndo mkawaulize wale waliokuwa wanaongea na kiongozi wa jamaa zetu, oh, hawajui position, nitawasaidia. Imewakuta aibu leo, hawaamini kilichotokea huko ndani. Sisi ndo Simba hapa Lupaso, hatuna masiala hata kidogo.
Isinde kafanyika
Tunawakilisha nchi yetu, tunawakilisha Tanzania yetu. Tanzania sisi wote ni wamoja. Japo wamewapokea sawa, yote kwa yote mimi nachoomba warudishe tena airport. Warudishe airport. Hatuwapigi, hatugombani nao. Sisi tunamwachia Mungu, Mungu ndo anajua kesho yetu. Nachoambia wana Simba, tusigombane nao kabisa. Sisi tuachie, tumwachie Mungu ndo anajua kesho yetu kakaangu. Sina mengi kivile leo.
wasiwatelekeze.
Sina mengi kivile. Jumatatu sifanyi kazi, Jumanne sifanyi kazi, Jumatano sifanyi kazi. Tuko kileleni bana.